Russia yamfutia kesi ya uhaini kiongozi wa kundi la Wagner. Ikulu ya rais wa Russia, Kremlin, imetangaza kwamba kesi ya uhaini dhidi ya kamanda wa kundi la kijeshi la Wagner, Yevgeny Prigozhin, itafutwa na kwamba ataondoka nchini humo na kwenda Belarus. Uamuzi huo umechukuliwa baada ya Prigozhin kuwarejesha wapiganaji wake katika ngome zao ili kuepusha umwagaji damu na kuacha kusonga mbele kuelekea mji mkuu wa Russia, Moscow, baada ya makubaliano yake na rais wa Belarus, Alexander Lukashenko. Taarifa Kremlin imesema kuwa hakuna hatua za kimahakama zitachukuliwa dhidi ya wanamgambo walioshiriki katika uasi wa kijeshi na kuingia katika ardhi ya Russia. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Russia inathamini sana juhudi za upatanishi za rais wa Belarus za kukomesha uasi uliofanywa na wapiganaji wa Wagner. Alasiri ya Jumamosi, kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin alisema katika ujumbe wa sauti kwamba tumeamua kuwarudisha wapiganaji kwenye kambi zao ili kuepusha umwagaji damu ya Warusi. Wakati huo huo, shirika la RIA Novosti lilisema kwamba vikosi vya Wagner vilianza kuondoka katika majimbo ya Rostov na Voronezh kusini mwa Russia jana jioni, na mamlaka ya mkoa wa Lipetsk imetangaza kuondolewa vizuizi vya harakati na kufunguliwa barabara kuu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mapema Jumamosi kuwa uasi wa kutumia silaha uliofanywa na wapiganaji wa Wagner ni uhaini na kwamba yeyote ambaye amechukua silaha dhidi ya jeshi la Russia ataadhibiwa. Sasa NATO, AU pamoja na mataifa kama Marekani waliokuwa wakishangilia kile ambacho kinaendelea na Zelensky, sasa midomo imebaki wazi wakishangaa namna ambavyo ishu hii imeweza kusoviwa haraka haraka. Lakini je, huu ni wakati wa Putin kubadili mwelekeo? Uasi wa Wagner uliweza kuzua kipindi cha hali tofauti sana nchini Urusi, wakati hatari sana kwa Vladimir Putin. Miezi 16 iliyopita, Putin alizindua operesheni yake maalum ya kijeshi huko Ukraine kuifanya Urusi kuwa salama. Lakini katika miezi hivi karibuni kumekuwa na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwenye Kremlin na makombora katika eneo la magharibi mwa Urusi. Na sasa uasi wa silaha mamluki ambao walikuwa wakienda Moscow wakitaka kuondolewa kwa waziri wa ulinzi aliyeteuliwa na Vladimir Putin kabla ya kuamua kujiondoa. Je, hatua hizi zote zinamaanisha nini kwa mustakabali wa Urusi na rais wake Vladimir Putin baada ya matukio hayo ya Wagner? Putin yuko salama au ana hakikisho la nguvu zake katika Urusi? Hayo yote yatatizamwa, lakini nikwambie, wanasema Putin mzee wa mipango bwana. Kwingineko, nikwambie zilitokea saa 24 za jaribio la uasi wa Urusi. Kwa usiku mmoja mrefu wa Juni, kiongozi wa mamluki wa Urusi Yevgeny Prigozhin alianzisha uasi na kutuma msafara wa kivita kuelekea Moscow na kuibua maswali juu ya mamlaka na nguvu za Vladimir Putin madarakani. Lakini mwisho wa Jumamosi, Prigozhin alikuwa amebadilisha mwelekeo huo na kuwaamuru wapiganaji wake kurejea kambini. Kwa miezi kadhaa amekuwa akitekeleza jukumu muhimu katika kampeni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, akiandikisha maelfu ya watu kwa kundi lake la mamluki la Wagner, haswa kutoka jela za Urusi. Kwa muda mrefu amekuwa katika mzozo wa hadharani na wakuu wa kijeshi wanaoendesha vita, lakini hilo liligeuka kuwa uasi wa wazi walipokuwa wakitafuta kuweka majeshi yake chini ya udhibiti wao ifikapo tarehe 1 Julai. Prigozhin alisisitiza haya yalikuwa maandamano ya haki, sio mapinduzi. Vyovyote ilivyokuwa, yaliisha haraka sana. Nikwambie zilikuwa ni saa 24 za ghasia na mengi sana ambayo mengine najua hauyafahamu. Nikwambie shughuli hii ilianza Ijumaa. Bosi wa Wagner Yevgeny Prigozhin alitoa cheche za maneno ya kumlaumu waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kwa vita vya Ukraine, akidai alifanya hivyo ili kupata heshima ya kijeshi. Prigozhin baadaye aliapa kuandamana kwa ajili ya haki na kuishutumu Kremlin kwa kuwashambulia wanajeshi wake kwa shambulio la kombora siku ya Ijumaa. Usalama uliimarishwa mjini Moscow siku ya Ijumaa baada ya Prigozhin kutoa wito wa uasi wa kutumia silaha. Jumamosi, Prigozhin alitangaza wanajeshi wake 25,000 wamevuka mpaka kutoka Ukraine mapema asubuhi. Meya wa Moscow akatangaza hatua za kupambana na ugaidi zinachukuliwa ili kuimarisha usalama huko Rostov-on-Don karibu na mpaka wa Ukraine. Wakazi wakaambiwa kukaa ndani. Muda mfupi kabla ya saa 10 kamili kwa saa za huko, video ikaonekana mtandaoni inaonyesha Prigozhin ndani ya makao makuu ya kijeshi ya kusini mwa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin akashutumu matukio ya uhalifu na kuonya juu ya adhabu katika hotuba ya TV. Kwa muda wa siku hiyo, vikosi vya Wagner vikasonga mbele kwenye barabara ya M4 kuelekea Moscow pamoja na kukamata vifaa vya kijeshi huko Voronezh. Kabla ya saa 12:30, Prigozhin akasema kwenye chaneli yake ya Telegraph kwamba amekubali kusimamisha harakati za wanajeshi wake. Belarus inaonyesha kiongozi wake Alexander Lukashenko alikuwa akifanya mazungumzo na Prigozhin na Putin alikubali mazungumzo hayo.
Karibu majira ya saa 3 kamili, vyombo vya habari vya serikali ya Urusi vikaripoti kwamba Prigozhin ataondoka kwenda Belarus na kwamba mashtaka ya uhalifu dhidi yake na askari wake yatafutwa. Yevgeny Prigozhin na askari wake hawatashtakiwa, inasema Kremlin. Wapiganaji wa Wagner wameripotiwa kuanza kuondoka katika mji wa kusini wa Rostov-on-Don ambako uasi wao ulianza, na Prigozhin alitoa wito wa uasi dhidi ya jeshi la Urusi na vikosi vyake vilikamata Rostov, kituo kikuu cha kijeshi. Lakini wenyeji wa Rostov walionekana kushangilia kuunga mkono wapiganaji wa Wagner kuondoka. Wakati wapiganaji wa Wagner wakiondoka katika makao makuu ya kijeshi huko Rostov-on-Don, wakazi wa jiji hilo walikuwa wakiimba Wagner Wagner katika onyesho dhahiri la kuunga mkono mamluki hao kuondoka nchini humo na kutoendeleza vita ndani ya taifa lao. Usiku ulipoingia, watu kadhaa wa eneo hilo walikusanyika kuwaonyesha wapiganaji hao uungwaji mkono kulingana na picha ambazo nilifanikiwa kuzipata. Lakini maswali yanabaki, je, huo ndio mwisho wa Prigozhin na Wagner? Wacha tutaendelea kutizama namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Sasa nikwambie, wakati hayo yalipokuwa yakiendelea huko katika taifa la Urusi, wanajeshi wa Urusi walikuwa wakiendelea kupambana hatua kwa hatua. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie, je, unajua nini kuhusu alichopata Prigozhin katika makubaliano ya kumaliza uasi? Tunajua kuwa kama matokeo ya mazungumzo ambayo yalidumu kwa siku nzima, Yevgeny Prigozhin alikubali kupunguza mzozo wa uasi wake kufikia siku ya Jumamosi usiku. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko, mshirika wa karibu wa Putin, ndiye aliyefanya mazungumzo na Prigozhin siku ya Jumamosi. Kama sehemu ya mpango huo, Prigozhin ameruhusiwa kwenda Belarus na Kremlin imesema itaondoa mashtaka yote dhidi yake. Mazungumzo hayo yalifanyika kwa makubaliano ya Putin, huduma ya vyombo vya habari ya Lukashenko ilisema. Kama sehemu ya makubaliano, Kremlin ilikubali kufuta mashtaka dhidi ya kiongozi wa kundi la Wagner na pia kuwapa wapiganaji wa Wagner hakikisho la usalama. Kingine kilichotolewa kwa Prigozhin na mamluki bado hakijulikani wazi. Urusi imekuwa ikitumia eneo la Belarus kuanzisha mashambulizi dhidi ya Ukraine tangu mwanzo wa uvamizi huo na hivyo kufuta mamlaka au uhuru wa Belarus. Nikwambie, Putin ni mwamba kweli kweli, au wabisha? Yote yaliyokuwa yakiendelea, nikwambie, wakati uasi ukiendelea huko nchini Urusi, bwana, wanajeshi wa Urusi walikuwa wakiendelea na vita huko Ukraine. Zelensky alishindwa kupumua, akashindwa kuelewa vipi hawa watu mbona watikisiki. Nguvu ya Putin, alipambana na watu wawili, Wagner kumtuliza, lakini wanajeshi wake walikuwa wanaendelea kupambana na Zelensky. Sasa akili na nguvu zinapelekwa huko Ukraine kuhakikisha operation kamili inakamilika. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.